Jack, mi nimefikiria, nimeona ni bora tu uongee na Mama Clara awe nakuja hapa kumuona mtoto.
Yaani yule ndo amekulelea mke wako, lakini wewe badala ya kumheshimu unampa majibu ya ajabu. Namna vile tunavyojisikia, si ndio? Unapaswa kumheshimu kwa sababu yeye ameacha kazi zake na amekuja hapa kwa ajili ya mke wako.
Ah, lakini Clara mwanangu, hata hiyo shule utakayohamia ni wazi tu lazima utapata marafiki wapya, na ukizingatia kitu alichokizungumza Mama Suzi, kuna michezo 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 kede kede huko. Yaani hapo shuleni kwenu hapo, shule ya kishamba hiyo, mtoto wangu achana nayo, huku ndo kuna michezo.
Kuomba msamaha ni jambo lingine, kukubaliwa samahani yako ni jambo lingine pia. Jambo langu mimi la kuomba samahani nimeshalikamilisha. La kukubali hiyo samahani ama kuikataa ni kwake yeye, ni maamuzi yake yeye, siwezi kuingilia hapo.
Namaanisha yani hamjafunga ndoa. Sasa eti nikisema nikuruhusu uende ukalale na Keni. Mm. Mm-hmm. Hicho ni kitu ambacho hakituwezekana. Yaani siwezi kama mzazi, siwezi.
Mi naomba msamaha kwa niaba ya mume wangu, naomba tusamehe sana.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia.
Kimetulia kwa bibi yake. Atanioa huyu. Nimekaa hapo na bembeleza ndoa. Kwa hiyo Ana mwanangu, na ule mpango wetu wa kwenda kijijini vipi?
Shangazi, mi sioni kama kuna haja tena, kwa sababu nilikuwa naenda kijijini kwa sababu ya kujifungua na nimeshajifungua, kwa hiyo sioni kama kuna haja tena ya kwenda.
Lakini mwanangu, kuna vitu vingi kule vya muhimu. Usidharau mila mwanangu, kuna kinga za mtoto na wewe mwenyewe pia unatakiwa ukingwe. Usikae hivi hivi. Yaani hapo ulipo ni mwepesi kabisa. Unaweza kwa kupitia hata upepo mbaya yakaja kuwa matatizo mengine. Sawa mwanangu. Haya, lakini kichwani mwako sijui ukaona na kuzuru bure. Ila hii ni kwa faida yako.
Shangazi bwana, mi nafikiri tumwombe Mungu tu, lakini kama hivyo vitu vitakuwa na umuhimu basi vitaletwa.
Nikatae mie nani? Kabla za mjukuu wangu naona kashapitiwa na usingizi.
Ipe polepole asije kashtuka.
Shit. Naona sasa mpango wangu umefeli. Hapa nijiandae kutengeneza mpango mwingine.
Hicho ndio ninachokupendea. Unamjali sana mtoto wangu. Ni mabinti wachache sana wenye upendo kama wako. Kweli Mwenyezi Mungu ameniletea mwanamke wa thamani kwangu. Nakupenda sana.
Asante mama, nakupenda pia. Unajua nafanya kila njia ili Keni akae sawa. Sasa kama tukimwacha hivi hivi tu unafikiri atakaa sawa? Anakula japo ni kidogo.
Anakula eh?
Halafu mama, kwani Nasma yuko wapi? Maana angekuwepo hapa wakati mimi namhudumia hudumia Keni, angekuwa ananisaidia hata kufua nguo zake. Lakini toka Keni ameanza kuumwa sijamuona kuja hapa. Alafu na huyu ni mdogo wake.
Ni kweli unachokisema. Ila Nasma mtoto wake anaumwa. Amehangaika naye sana hapa, lakini ameona bora aende naye mkoani kwenda kumhangaikia huko. Na ndio maana unamuona hapa hayupo. Maana amehangaika naye sana kwenye mahospitali hapa. Hana hospitali aliyokosa, lakini hali yake ikawa haijaleta mafanikio. Hivyo basi ameenda kuangalia upande wa pili kijijini, yaani kwa waganga wa kienyeji.
Halafu mama, nimepata wazo.
Wazo gani?
Kwa nini tusijaribu kutumia kwa Keni pia? Yaani namaanisha tujaribu kwa mitishamba.
Mimi huku sina popote ninapopajua mwanangu. Ni mgeni huku kwenye mji wa watu.
Lakini mama, hata kama ni mgeni, ila hali ya huyu Keni itatufanya sisi tuhangaike. Tunaweza kuulizia sehemu mbalimbali, tunaweza tukabahatisha tukapata sehemu nzuri na akakaa sawa. Au wewe unaonaje? Ila cha kukuondolea hofu mama, hilo swala hebu niachie mimi.
Sawa mwanangu, hakuna shaka. Wewe mpambanie, tuko pamoja.
Sawa mama, nashukuru.
Kama unaendelea kumpa uji, ngoja niwaache. Na mimi nipo ndani huko, maana na mimi sina hata nguvu. Nikapumzike kidogo.
Aya mama, nikimaliza nitakujulisha.
Sawa.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama,
Rebeka, njoo.
nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Njoo mwanangu, njoo. Mbona unazunguka zunguka tu? Una shughuli gani?
Ah, mimi najisikia vibaya kukaa ndani. Yaani mtoto analia makelele. Ah, bora tu zikae zangu nje.
Si kalikuwa kamelala, yaani kameamka.
Mimi sijui bana, namsikia tu analialia. Sasa sijui kama alikuwa amelala au alikuwa hajalala.
Sawa, tuachane na hayo. Turudi kwenye pointi kuu sasa. Ujue mwanangu, yani hapa naona kabisa tumeshafeli. Mipango yetu imebuma mwanangu. Na tukizuba tumeumbuka. Yaani hapa sielewi kabisa, kichwa kinawaka. Hata sijui naanzia wapi.
Sasa mama, wewe ndio kontaa. Unasema uelewi. Mimi nisemaje?
Wewe hujanielewa Rebeka. Yaani maana ya kukwambia hivyo sio kama nimeshindwa.
Yaani hapa nina mpango mpya. Mpya kabisa, hata fuo bado. Yaani wewe hujawahi kuona wala kusikia.
Ehe, mpango gani huo?
Vizuri sana. Mpango nilionao ni kuhakikisha mtoto anapotea. Unajua mtoto akipotea, lawama zote zitaenda kwa Ana na ataonekana yeye ndo mzembe, na hiyo hali ndo itakayopelekea Ana kuachwa. Safari kijijini tukapande visamvu. Na hata kama ikitokea asipoachwa, basi hiyo hali itasababisha wao wawe bize kumtafuta mtoto. Na yule bwana kama namuona kwenye mboni yangu ya jicho alivyokuwa mwepesi kuchanganyikiwa. Hey, kama hajavaa viatu kichwani, yani lazima achanganyikiwe.
Sasa mama, hiyo itasaidia nini eti? Mbona kama inaingia akilini?
Rebeka mwanangu, hivi unajua kuchanganyikiwa? Mtu akichanganyikiwa atafanya chochote utakachomwambia. Hata ukimwambia kula mavi ya kuku anakula. Tiba hiyo anakula. We vipi unataka tumwage mchele saizi kwenye kuku wengi watu wasikie? Mbona hutaki kunielewa?
Mama, mimi huo mpango nauogopa kwa kweli. Yaani hapo tunaanza kucheza na chombo cha dola. Tunacheza na polisi mama, tutaishia jela.
Kwani tunamzuru huyo mtoto? Tunamficha tu, si mradi letu litimie.
Hebu niache kwanza mama nitulie. Niache nifikirie vizuri kabisa, alafu tutaongea.
Huyu naye kama sio damu yangu, mbona anakuwa mjinga mjinga namna hii? Kila unavyomweka sawa anakwepa. Sasa unatakaje? Alafu unakaa unanilaumu. Unanilaumu nini? Nitakuacha hivyo hivyo, endelee na shida zako. Mimi nafanya kwa maslahi yako. Mimi mitoto mingine sijui ipoje. Ah, shauri yako bwana. Utajua mwenyewe, usinichoshe.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza.
Hii supu ilikuwa nzuri kweli.
Sijui ningeliacha tu life.
Unataka kuongea nini vile?
Kwa kuwa umeshiba, naona akili zako zimerudi sasa. Nadhani umekumbuka ule upumbavu uliofanya jana.
Sijui unazungumzia nini wewe.
Lazima utakuwa unaona aibu sana kwa kutaka kujiua kwa sababu ya mwanamke aliyokutapeli. Mwanamke niliyokukataza sana kukushauri James, lakini ukaniona kama mimi mjinga.
Wewe. Nani alitaka kujiua? Na nani katapeliwa? Nani?
Sasa wewe kama unajifanya umepoteza kumbukumbu, basi polisi watakukumbusha na virungu vyao.
Sasa wewe, polisi wanahusika nini hapa? Mbona sielewi?
Kwa sababu ulitaka kujiua, daktari wasingeweza kukutibu pasipo kuwashirikisha polisi, kwa sababu walihisi umekunywa sumu au kuna mtu alitaka kukuua. Na mshukiwa wa kwanza ni mimi kama mke wako baba.
Mke wangu?
Nilikupeleka pale hospitali na alitakiwa ndugu wakuwa pale. Ikabidi niseme mimi ni mke wako, lakini kama ningejua kama naingia kwenye matatizo, wallahi ningesema kwamba nimekuokota barabarani wewe.
Wewe nisikilize. Hebu achana na hilo kwanza. Hebu niambie kuhusu polisi. Mbona sielewi?
Daktari waliopigia simu polisi na walikuwa njiani wanakuja. Ili nisije kukamatwa kwa sababu ya kutaka kukuua, nikakimbia hospitali.
Kumbe ni jambazi eh? Kwa nini sasa ulikimbia? Kwa nini ulikimbia?
Wewe ulitaka twende jela? Kama hujui mimi nishaionja joto la jela. Na sitaki kurudia tena, tena kwa sababu yako wewe. Na nina uhakika polisi wanatutafuta kwa sababu nilitoroka na wewe hospitali na hatukulipia bili. Umenisikia vizuri? Sasa tukae tujadili tunajitoa vipi, kwa sababu mimi sitaki kuwa mkimbizi James.
Yaani wewe usingekimbia. Ona sasa. Yaani kukimbia ndio kumesababisha matatizo zaidi.
Yaani unanilaumu mimi tena? Tunatakiwa tujue tunafanya nini na sio kulaumiana James.
Uko sahihi. Lakini sasa kwanza kabisa inatakiwa tufunge milango na madirisha ili wakija hapa wajue hatupo.
Sasa hiyo itasaidia nini?
Sasa wewe maskini ya Mungu jamani, yani hili jitu hili. Kwa hiyo wewe unataka tukamatwe tukiwa hatuna mpango wote ule. Eh? Hii inawezekanaje?
Hapana.
Wewe sasa nisikilize. Utafuata nitakachosema. Tutakaa hapa ndani, tutajificha hapa ndani mpaka pale tutakapopata namna ya kujitoa hapa ndani.
Lakini James, tutakula nini?
Yaani kweli akili zako wewe umezikalia. Yaani muda wote tu unawaza kula tu. Yaani unawaza kula kwenye hili. Kweli? Are you seriously?
Yaani unataka kuniua na njaa? Si afadhali ya kwenda jela unakupa ugali na maharage?
Eh, mama, wewe umezoea jela. Ushazoea kula ugali marage, mimi sijazoea mimi. Eh? Mimi mtoto laini laini nakulaje ugali marage? Kama unataka kwenda jela, mlango huu hapo kwazi. Nenda. Mimi nitakaa humu ndani mpaka kieleweke.
Basi sawa.
Sawa nini sasa?
Nitakaa.
Aya, unasubiri nini sasa? Ingiza kila kitu ndani. Funga milango na madirisha hiyo. Hawataki kujua kama tupo humu ndani. Faster faster, inuka. Eh.
Hivi James, tutakaa lockdown mpaka lini jamani? Maisha gani haya?
Switi. Ndio kwanza umekaa masaa machache tu, ushaanza mdomo. Kilikuwa kipindi cha corona hapa, umekuwa umekaa tuli.
Sasa corona na hii hali vinaingiliana nini hapa?
Nisikilize wewe switi. Kama wewe umezoea jela, kama wewe umeshazoea kula maharage ya jela, sio mimi. Kwa hiyo kama wewe umezoea, mlango ule pale, toka.
Hivi ujue tupo kwenye katika hii hali kwa sababu ya nani? Usingetaka kujua, tusingefikia hapa James.
Ha? Nani anataka kujua? Hebu nitolee ujinga wako hapa wewe. Wewe vipi?
Unakataa tena. Makubwa.
Fikiria unavyofikiria. Fikiria unavyoweza, lakini mimi sikutaka kujiua. Mimi najiuaje mimi gentleman kabisa wewe? Wewe.
Sawa ukutaka kujiua. Basi twende polisi tukajielezee.
We, siendi popote. We, polisi subutu. Nenda mwenyewe.
Kuliko kukaa hivi. Si bora tukajielezea kaisha James.
We, siendi na.
Naenda zangu nje mimi kutafuta chakula.
We. Usije ukasubutu kabisa.
James, naenda kupima upepo huko nje, nijue bado tunafuatiliwa au bado.
We. Usije ukasubutu kabisa. Wewe. We. Na nende jela. Au wewe umezoea kung'atwa na kunguni.
James, nenda kupima upepo huko nje.
Haya, nenda. Ila kuwa makini. Ukishikwa misimu, simu.
Yaani nitoa kafara James, si ndio?
Jamani, si umetaka mwenyewe kwenda? Nenda, mlango uko wazi. Ila mimi nilete chips mayai na kipaja. Waweke kila kitu. Afu isikauke sana. Sawa.
Ela umenipa?
Haya. Kuhusu hela usiwaze kujenga kuletea hela.
Bwana, naendeleaje kuhusu nini tena? Hali ni ngumu huku. Huyu mtu mwenyewe hafi. Mjomba, yani huyu bado sana, hawezi kufa leo wala kesho. Huyu bado mimi ninavyokuambia. Lakini mjomba, mimi nilikwambia afe haraka jamani, mimi nimechoka mwenzio. Nimechoka kukaa humu ndani mpaka nitakuja nishtukiwe sasa. Mjomba jamani, kwani hamna namna nyingine ya kufanya? Sasa tutaendelea kukaa mpaka lini? Mimi nimechoka bwana. We kama kuna uwezekano muue haraka, mimi nimechoka mjomba. Ndo hivyo, mimi nataka nitoke humu ndani, mimi nitakaa humu mpaka lini? Mjomba, kama hii hali ikiendelea kuwa hivi, nina uhakika nitashtukiwa.
Ndiyo, fanya haraka tufanikishe hili swala mimi nitoke. Basi sawa, fanya hivyo.
Ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.